Naitwa Zuhura Hamadi Hassani Lubota, mzaliwa wa mkoa wa Kigoma vijijini. Changamoto zilizonikuta ndani ya mkoa huu, katika mkoa wa Kigoma, katika mkoa wa Morogoro, ndani ya kijiji hiki ni nani malazi, yani na mambo mengine mengine tu na kupotelewa na vitu kwa ajili ya usumbufu wa nani wa maradhi na kushindwa wa nani watoto kusoma kwa ajili ya usumbufu wa muda mrefu wa nani wa matatizo. Mimi hapa na watoto watano na huyo mmoja ambaye amepata changamoto za nani ndani, yani kukosa pa kukaa, na mpaka sasa hivi akawa amefukuzwa, lakini sasa hivi akawa ameenda huko nani mjini huko. Hapa kaondoka ana siku ngapi? Ana miezi kama miwili akaondoka, lakini katika kuondoka, yani changamoto ambazo ziko humo ndani, mimi nikaona tu bora hata kuondoka kulingana na hali zilizopo, maana hali ambazo zimenikuta ndani ya mkoa wa Kigoma huko nikawa nimemwacha huko kulingana na hali ambayo ni ngumu, ambayo inanipelekea mpaka matatizo mimi, ambayo imeshindikana jinsi hata tiba nini, mpaka ananiambia kwamba haiwezekani kupona hata kutibiwa iwe sehemu gani imeshindikana, kwamba haiwezekani kupona mimi, mpaka hakikisha ameniua. Mimi shukrani kwa nazitoa kwanza, nazitoa kwa majirani kwanza kwa hali ambayo wameikabili hapa, kusaidia saidia na msaada wangu ambao mmeniletea mimi, nashukuru sana.
Mimi nichukue nafasi hii kumpa pole kwanza mwanamke mwenzangu, mama pole, na nikutie moyo, sisi wote tuko pamoja na wewe.
Asante.
Muamini Mungu, Mungu yupo. Tumeona tukukumbuke na tukumbuke familia yako kwa sababu una mahitaji na mahitaji hayaishi, lakini tukaona kwamba tuje angalau tukupe kidogo tu kile tulichobarikiwa nacho, na wewe angalau uweze kujikimu kwa siku mbili tatu pamoja na familia yako.
Nashukuru.
Na kabla sijamaliza, wamesema kwamba una uhitaji wa godoro. Mimi kama mwenyekiti wa wazazi nitachanga 50,000 kwa ajili ya godoro.
Kwa mhitaji mmoja, mama mmoja ambaye yuko hapa, kama unavyoona jengo lake hili hapa. Huyu mama changamoto nyingi sana, amekimbiwa na mwanamume, kaachiwa watoto watano, lakini pia mazingira yake ya kulala ndani si mazuri kabisa kabisa. Nimpongeze sana mwenyekiti wa wazazi kuliona hili, akatoa msaada mkubwa sana kwa ajili ya hii familia. Mwenyezi Mungu ambariki sana Dr. Karen Rose Kuntu Lwakatare kwa kazi kubwa aliyofanya na kumsaidia huyu mama na mwingine amefanyia Mvomero.